Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika kipindi ambacho tumewaletea masuala ya vita vya Irani, Israeli pamoja na USA, yani pamoja na Marekani. Habari ambazo zinakuwa zina trend muda wote kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wote ukipita unakutana na habari za vita kwamba Irani inabishana na Marekani na Israeli. Kwa sasa tunataka kuongea kwamba Irani waweze kukubali kwamba waachane na vita hivyo, lakini kuna nchi fulani imejitokeza ili iweze kuisaidia Irani. Nchi hizo kama jana tumetoa taarifa kwamba dalili ya vita vya tatu vya dunia inaonekana kwa sababu mataifa makubwa ikiwa yanagombana kwa staili hii wanatatafuta washiriki na vita vitakuwepo nje, ndani kwa ndani ya dunia na nje ya mipaka ya wao watu wanaotaka kupigana. Kwa sababu gani? Hao wanakuwa ni washiriki wakubwa ambao ni mataifa makubwa, watakuwepo na wafuasi wale ambao tunawasema wafuasi wao. Kwa mfano tukachukulia kama Kenya kama mfuasi wa Marekani na Tanzania tukawa mfuasi wa nchi fulani ya Israel. Sasa hapa tukaweza kuunganishwa na sisi kwenda kushambulia hivyo vita. Maana yake kwamba vita vyote nchi zote zitaingia vitani sasa, kwa sababu itakuwa ni vita vya kidunia tayari. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Kama kusubscribe channel ya Fabidigo uweze kusubscribe ili uweze kupata taarifa breaking news, habari za muda kwa papo kwa hapo, papo kwa hapo siweze kukufikia, na kugonga kakengele ako uweka notification all ili mambo yote yakufikie. Pia uweze kushare habari za Fabidigo TV ili uweze kupata habari zilizomuurwa kabisa. Asante sana. Habari tulionayo ni ya muda mfupi na dakika chache kwamba China imeendelea kuvutia macho. China yani China imeendelea kuvutia macho ya dunia baada ya kuiweka wazi kwa mara ya kwanza toleo jipya la ndege yake ya kivita ya kisasa J-20A sambamba na J-20S yenye viti viwili. Hatua hii imekuja katika maadhimisho ya miaka 15 tangu ndege ya J-20 ifanye safari yake ya kwanza angani. Ya, hao ni Wachina hao. Wachina wanakuja kumsaidia Irani kama tulivyokuambia jana kwenye tukio letu la vita vya tatu vya dunia kwamba vinanukia. Sasa kama ni mfuatiliaji wa Fabidigo TV, habari inakuja kwamba Wachina wapo tayari kuwapa ndege na tayari wameshaanza kuwapa ndege Irani ili wa Irani wawe na ulinzi binafsi wa kuweza kuwashambulia Marekani. Okay, tunaendelea kusoma kama ilivyo. Anasema wataalamu wa kijeshi wanasema J-20A si maboresho ya kawaida bali ni mabadiliko makubwa yanayolenga kuifanya China kuwa na nguvu kubwa zaidi ya anga hasa katika eneo la Asia Pasifiki. Makala hii kwa msaada wa vyanzo mbalimbali vikiwemo Military Watch Magazine, China Military na South China Morning Post inaangazia kwamba undani mabadiliko ya muundo, uwezo wa kivita na athari za kimkakati za ndege hii mpya katika mizani ya nguvu za zaidi. Ina nguvu zaidi ya kijeshi duniani. Ina nguvu zaidi ya kijeshi duniani. Hiyo ndege tulioisoma hapo J-20 kwamba ina nguvu zaidi ya kianga na nguvu zaidi ya kijeshi duniani. Kwa hiyo basi amesema J-20A iliyoboreshwa kwa muundo wa teknolojia ya 2 J-20A ni toleo lililoboreshwa la J-20, ndege za kivita ya kizazi cha tano iliyoundwa na kutengenezwa na China. Tofauti kubwa Inayojitokeza mara moja ni muundo mpya wa sehemu ya nyuma ya rubani unaojulikana na wataalamu kama Raised Dorsal Spine au kwa Kiswahili kisicho rasmi ni shingo nane, shingo nene. Okay, kama ulivyosikia hapo, habari hii tuliyokuletea kwa muda huu ni kuhusiana na China, ndege za Kichina hizo za kabidhiwa na wakabidhiwa wa Irani ili waweze kuwashambulia wa Marekani waweze kutulia nao Marekani. Kumbuka kwamba Israeli na Marekani wapo kitu kimoja, na kumbuka kwamba kama utakuwa ni mfuatiliaji wa historia kwamba Marekani wafuasi wao tena atakuwa ni mtu Mwingereza. Mwingereza yuko upande wa Marekani kwa sababu ni taifa ambalo kuanzia historia inaonekana kwamba Marekani waliwahi kutawaliwa na Waingereza, na Mwingereza ndio aliyemtawala Marekani mwaka 1776. Mwaka 1776 Marekani akapata uhuru kutoka kwa Mwingereza, na Mwingereza aliondoka akawa anakuja kutawala Afrika. Na Mwingereza alikuwa ametawala makoloni mengi, nchi nyingi sana zikiwemo za Ulaya, zikiwemo za Amerika pamoja na Afrika. Ni nchi ambayo ndio maana ukisikia Kiingereza ni lugha ya dunia, yani kwamba wao walisambaza Kiingereza kupitia makoloni yao. Kwa hiyo basi hapa tunaweza kurudisha kwenye historia kwamba tulivyokuwa tunakwambia jana, vita vya tatu vinanukia kwa sababu vita vinaanza kwa mataifa makubwa. Mataifa makubwa yakiwa yanapambana, vita vinaweza kuwa vinanukia kwa nchi zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo basi tunaweza kukuambia kwamba ukuaji wa kiuchumi na teknolojia ya kisayansi ambayo tunaweza kusema sayansi ya kompyuta na sayansi ya kutengeneza mabomu ndiyo inayofanya kupishana kwa kauli kati ya nchi hizo kubwa, kwa sababu China pamoja na Marekani hazielewani, Russia pamoja na Marekani hazielewani, Korea Kaskazini na Marekani hawaelewani. Kwa hiyo basi Marekani anataka kuingia katika nchi baadhi ya moja hapo ili kuweza kuipiga hiyo, waachane na kutengeneza mabomu ya risasi au nuclear bomb ambazo zinaweza kuruka masafa marefu ambazo yanaweza kufika Marekani. Yaani hapo hofu kubwa ya Marekani ni kwamba endapo haya mabomu tukaruhusu nchi hizo zinatengeneza, yani masafa marefu, wana uwezo wa kurusha haya mabomu au manuclear bomu haya yakafika ndani ya nchi ya Marekani. Ndiyo maana taifa kubwa la Marekani wenyewe wanakataa sana haya mabomu kwamba yatengenezwe au vyombo hivyo vya kisasa vinavyoweza kuruka masafa marefu hawataki vitengenezwe, kwa sababu wanajua ipo siku nao watakuja kupigwa kwenye vita. Kwa hiyo basi Irani inashutumiwa kutengeneza nuclear bomb. Wakati anatengeneza nuclear bomb, Irani wanashutumiwa kwamba endapo watakuwa wanaendelea kutengeneza watashambuliwa shambulizi ambalo halijawahi kutokea duniani tangu dunia iumbwe. Ndivyo anavyosema Rais wa Marekani Donald Trump akiwatishia wa Irani. Sasa Irani inaonekana kwamba raia wa Irani wanaunga mkono kwamba au wanaunga mkono za viongozi wao kwamba wapo tayari kupambana hadi kieleweke, hawataki kuonewa inavyoonekana. Maana katika posti moja niliyoiona ya kwamba yani wakati wanafuturu, kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kumbuka kwamba wanapofuturu walikusanyika pamoja wakawa wanafuturu huku wakikubali ya kwamba wapo tayari kuona viongozi wao. Wakati huku Israeli ikiwaambia raia wa Irani kwamba watoke nje barabarani washike mabango kwamba hawahitaji udikteta kwenye nchi yao, maana wameonekana kwamba udikteta ni mbaya sana kwenye nchi yao. Yaani wao wa Israeli wanawaambia raia wa Irani kwamba watoke nje ili wakatae viongozi wao, na msaada wa Israeli unakuja ili kuwasaidia au wa Irani ili kuweza kuwapiga viongozi wa Irani na kuwaleta viongozi wao ili wawe katika matakwa yao. Kwa hiyo basi Marekani na Israeli wamekuwa ni kitu kimoja ili waweze kutawala mule ndani, ili waweze kuwapiga wale viongozi na kuwaleta viongozi vibaraka wao ili waweze kusikilizwa kwa umakini. Ni habari kutoka Fabidigo TV ambayo tumeileta kwa ujumla ili muweze kuipata. Kumbukeni ya kwamba tupo katika hatua mbaya sana ya kuiombea dunia ili isiwe na vita. Kumbuka Mabomu kama yale yakiwa yanapigwa, usikiage tu yapo kwa wenzenu, ila sio mazuri sana na utafurahi utakimbilia kijijini, kwa sababu kwa wale wanaoishi mjini ndio wale wanaoathirika zaidi. Watu wa kijijini wanaendelea kula chakula kabisa kabisa, kwa sababu kule wanakuwa wa kuangalia sana, wanajua wanaharakati wengi wanakuwa mjini, wanakuwa hawapo kijijini. Kwa hiyo basi itafika muda wa wote kwenda kijijini kama vita vitaanza hivi. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV. Tuakubali ya kwamba China yatoa ndege ngapi?
Ya Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.